La kwanza ni mashirikiano katika kupita mashuleni. Nilichogundua ni mashirikiano ya wazazi. Najua mheshimiwa, mtoto anaandaliwa nyumbani. Kwa hiyo ukikosa kumwandaa nyumbani na shule hana anachokwenda kufanya. Wazazi wameliona hili suala la maandalizi ni la walimu, kumbe mtoto anaandaliwa nyumbani. Mtoto anakuja shuleni au darasani akiwa ni mchafu kabisa. Sasa mtoto mmoja akiwa ni mchafu, akiwa 10 ukiwaingiza darasani, hata wewe mwalimu furaha kufundisha inakuwa haipo. Anatamani kutoka akakae nje apate upepo. Kwa hiyo ningekuomba, kuna ziara nyingi sana na mambo yamekubana, lakini na hao wazazi tuwaite tuje tuwasomeshe jinsi ya kuwatunza watoto waende wakiwa shule wakiwa ni wasafi. Hilo ni la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anatufanyia mambo mazuri hususan kwenye sekta ya elimu. Kuna hizi wifi ambazo ametuletea mashuleni. Na shule baadhi zina wifi. Sasa hizi imekuwa ni changamoto, hususan shule yetu ya sekondari ya Limbani, nachukulia mfano hiyo, ipo inatumika masaa 24. Sasa hii skuli yetu ya jirani ya msingi imekuwa ni danguro, kwa sababu ikifika saa 12 ukienda pale wafikiri kuna msaada wa tende, yaani kike kwa kiume. Sasa wanakaa pale wakifanya hivyo mpaka masuala ya udhalilishaji, lakini pia na wizi. Hivi juzi kumeibiwa mifereji 18. Alafu tunasema kwamba maji maji na mifereji inaibiwa, na ni wale ambao wanakwenda kuifuata hiyo kwa sababu wanatoka masafa mbali kweli kweli kuifuata hiyo. Kwa hivyo mheshimiwa, na hili ningekuomba nalo ulisimamie. Lakini kwa upande wa udhalilishaji, mheshimiwa, kuna tatizo kidogo kwa walimu. Kuna kuwaajiri ambao hao walimu wengine ni mashoga. Sasa kuna baadhi ya skuli na ninazo, lakini siwezi kusema walimu ni mashoga. Ina maana wakifika pale yale matendo yao wanayofanya kwenye jamii waje akiyafanya kwenye watoto wetu wadogo. Kuna kijiji fulani watoto wadogo wadogo tayari wameshari, maana mimi niseme kwamba sijui ana syllabus huyu anawafundisha, wanafanyana wao kwa wao sasa, na wameathirika kwa wingi. Kwa hiyo hebu na hili mheshimiwa, kana walimu ambao hawa ni hawa mashoga waambie wasituharibie watoto wetu mashuleni. Kama wameshalaaniwa wao wafanye huko huko, wasiyalete mashuleni, wanatuharibia au wanawafundisha watoto mambo ambayo sio kabisa. Lakini jengine ni suala la uharibifu wa vifaa. Mheshimiwa, kama kuna uwezekano mashuleni, japo kama skuli nyingine zimetengenezwa uzio, lakini tungeomba ili management masuala ya uharibifu tupatie walinzi angalau mmoja mmoja kila skuli ambazo zina changamoto hizi ambazo za kuibiwa ibiwa.